Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho tutakwenda kupitia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo, ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2018. Ninayokaribisha katika kipindi hiki ni mimi Christina Njovu. Kwa kuanza, naanza na gazeti la Habari Leo. Habari katika gazeti hili zilizokuwa katika ukurasa wake wa mbele, habari moja inasema ukinaswa unatupa taka barabarani utaisafisha wiki nzima. Hii habari utaipata ule ukurasa wako wa 8. Habari nyingine ni ile inayosema tusichonganishwe na wananchi, asema Waziri Mkuu Majaliwa. Habari hiyo utaisoma ule ukurasa wa 2. Habari nyingine ni ile inayosema kambi 12 wafanyakazi 1000 kujenga bomba la mafuta. Habari hiyo utaisoma ule ukurasa wa 2. Habari nyingine inasema uimarishaji mipaka warejesha ardhi ya Tanzania. Na kuna habari nyingine inasema wahariri watakiwa kuijua sheria ya takwimu. Hizi ni habari katika gazeti lako la Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu ni ile inayosema Dr. Shoo, waraka wa KKKT haukuwa wa bahati mbaya. Habari nyingine inasema maoni ya wabunge saa 72 kabla ya bajeti kuu. Habari nyingine inasema hali mbaya TANESCO yaweka mikakati 12. Habari nyingine inasema Rais wa Korea Kaskazini amtangulia Donald Trump Singapore kwenye mkutano. Habari hizi utazisoma katika gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania, habari kuu ni ile inayosema Samia, Askofu Shoo wafunguka mazito, makamu wa rais ataka wakosoaji kutumia lugha ya hekima. Habari nyingine ni ile inayosema PAC kukabidhi taarifa ya vigogo BOT leo. Habari nyingine inayosema diwani afariki dunia ajalini msafara wa mwenyekiti UVCCM. Habari hii utaisoma katika gazeti lako la Mtanzania. Katika gazeti la Nipashe, habari kuu ni ile inayosema Chadema ya mshika uchawi Mwigulu, wamo pia naibu wake Masauni IGP Sirro. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa 3. Habari nyingine inayosema waziri alivyookoa mabilioni mpakani. Habari nyingine inasema msafara wa mwenyekiti wa UVCCM ulivyoua. Na katika habari picha hapa ikionyesha mjasiriamali akiwa amefungua bucha ya nyama ya mbuzi pembeni mwa barabara ya Morogoro eneo la Manzese jijini Dar es Salaam bila kujali masharti ya biashara hiyo. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Nipashe. Katika gazeti la Uhuru, habari kuu ni ile inayosema hatutamvumilia atakayewagawa wa Tanzania, asema Samia makamu wa rais, asema ni katika misingi ya dini, ukabila na itikadi za kisiasa. Askofu Dr. Shoo, kuna watu wanaolichonganisha kanisa na serikali. Habari nyingine ni ile inayosema serikali yasitisha uwekaji alama za X nyumba za mpakani. Habari nyingine inayosema Dr. Tizeba aagiza viongozi wa ushirika akamatwe. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Uhuru. Na katika gazeti la The Citizen, habari kuu ni ile inayosema hii ndiyo bajeti tunayoitarajia, asema Waziri Mpango. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Citizen. Na katika gazeti la The Guardian, habari kuu ni ile inayosema ukuaji wa uchumi tarajiwa unatarajia pia uwezeshwaji wa watoto wa kike ndio ufunguo wa ukuaji wa uchumi hapa nchini. Habari nyingine ni ile inayosema China iko mstari wa mbele katika kulinda wanyama, katika ulindaji wa wanyamapori nchini Tanzania. Habari nyingine ni ile inayosema Waziri Mkuu Majaliwa awaonya viongozi wa dini wanaowagawa wa Tanzania. Habari hii utaisoma katika gazeti lako la The Guardian. Katika gazeti la The Daily News, NIDA yatarajia kutoa vitambulisho 22 milioni. Hivi ni vitambulisho vya taifa. Na habari nyingine ni ile inayosema Tanzania yatarajia kupata msaada wa shilingi bilioni 800 kwa ajili ya kusaidia swala la HIV. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Daily News.
Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa tuangazie kurasa za nyuma za magazeti haya ambazo ni mahususi kwa habari za michezo. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu katika habari za michezo katika gazeti hili ni ile inayosema Simba yanyooshwa. Habari nyingine inasema Yanga wamrejesha Yusuf Manji. Habari hizi za michezo utazisoma katika gazeti lako la Habari Leo. Na habari nyingine inasema Steve Nyerere adai wasanii hawana hofu ya Mungu. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema mambo matano yaliyojiri mkutano wa Yanga. Habari nyingine ni ile inayosema safari ya Simba kwenda England yaishia Kenya. Habari hizo za michezo utazisoma katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Yanga yapata nuru, vigogo muhimu warejeshwa, wawaahidi wanachama kutembea kifua mbele tena. Habari nyingine inasema Kel akubali kurejea Simba. Habari hizi za michezo utazisoma katika gazeti lako la Mtanzania. Na katika gazeti hili pia huwa napenda kusoma kibonzo cha Wakudata. Anasema nahisi nina upungufu wa madini mwilini. Mwenzie anasema, ambaye huyo ni Mwagito, anasema kwa hivyo yeye Wakudata anasema nataka niende hospitali, wakati mwenzie anamuuliza madini ya Tanzanite hayakufai. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Mtanzania. Naam, habari za michezo katika gazeti la Nipashe, habari kuu ni ile inayosema yajayo Yanga yanafurahisha, Tarimba, B Club, Ridhiwani Kikwete waletwa pamoja. Habari nyingine inasema Simba kama mlivyosikia. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Uhuru habari za michezo, habari kuu ni ile inasema serikali Yanga fanyeni uchaguzi. Habari nyingine inasema Simba SC yaikosa Everton na milioni 60. Habari nyingine inasema wanachama wamtimua mwenzao wamtaka Manji. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefika mwisho wa kuangazia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo na ambayo yametufikia katika studio zetu za NEC TV. Na kusiendelea kuwa nasi na endelea kutegea sikio vipindi mbalimbali vinavyojiri katika NEC TV, na pia tembelea website ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili uweze kufahamu masuala mbalimbali ya uhusuyo uchaguzi. Niliyekuletea kipindi hiki ni mimi Christina Njovu, na kusiendelea kuwa nasi.